Said ameweza kuzungumza hayo, na wakati hayo ikiendelea, pia amesema ujenzi wa uwanja wa Yanga unaendelea, uwanja ambao utakuja kuwa msaada mkubwa katika soka la Tanzania. Kwa kile ambacho kipo hivi sasa wananchi, kwa maana mwakani uchaguzi mkuu wa Young Africans utafanyika tena baada ya kipindi cha miaka 4 Engineer Hersi Said kuweza kutamatika, kwa maana muhula huu kuanzia Julai 2022 mpaka Julai 2026. Kwa upande wenu wananchi, mmeridhika na kile ambacho anakifanya Engineer Hersi Said?
Mimi kama Jeff Master, shabiki wa Yanga na mwanachama, mimi mpaka kabisa mpaka sasa hivi mimi engineer vitu alivyovifanya toka soka letu lianze hapa, sisi kwa sisi ambao ndo tumeingia kwenye soka tukitoa kwa baba zetu wakiwa wanafuatilia soka, kwa sisi vijana toka mimi nianze kuishabikia Yanga, hakuna mtu ambaye kiongozi ameingia Young Africans akatupa mafanikio kama engineer.
Au ni mwanachama? Okay. Ndio.
Cha kwanza tumeingia Young Africans tulikuwa ni watu wa kuchangisha changisha vibakuli, ni watu ambao tulikuwa hatuna fedha, yani watu tulikuwa unga unga mwana mpaka tunakuja kuitwa wengine ndo mechi inaisha, yani una raha hata nyumbani unaenda vipi.
Okay.
Amerudisha kwanza raha kwenye klabu. Cha pili amekuja kubadilisha mifumo. Cha tatu Young Africans inaenda kucheza fainali kombe la shirikisho ambalo kwa sisi Tanzania palikuwa ni mara chache watu kuja kushuhudia hicho kitu ambacho kilitokea. Cha pili amezatiti, unaona analeta wachezaji ambao wenye quality. Young Africans ikienda uwanjani una enjoy, ametupa makombe. Yani kila kitu ambacho alikipanga wakati anachaguliwa, vitu hadi alizozitoa yani kama mgombea na wakati anataka kwa kiongozi, kwa kweli 90%, mimi kama naweza nikasema 90% vitu vyote amevitimiza, kwa sababu wanayanga tulikuwa tukilia
Kwa maana hamumdai Engineer Hersi Said.
engineer mpaka sasa hivi hamna tunachomdai, kwa sababu kila kitu ambacho tulikuwa tunakitaka si wanayanga kakifanya. Kama makombe tumeyabeba, kama kumpiga Simba mara 6 amepigwa, yani kama kucheza klabu bingwa tumecheza mpaka robo finali, kama makocha ametutia makocha wazuri, umeona wachezaji mpaka wengine tumeuza ndo akina Aziz Ki, yani amefanya kila anachokifanya. Labda kitu ambacho kimebaki nacho alichokizungumza ni uwanja tu, lakini kila kitu alichokiahidi engineer hakina ambacho ameenda tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi kama
Yaani kwa kipindi hiki ambacho kimebaki, leo tunazungumza ni Novemba, zimesalia siku 15 kukamilisha hiyo Novemba, lakini pia miezi 7 ambayo imesalia kuelekea kwenye uchaguzi na mwezi huu mmoja wa Disemba.
yeah.
Kwa hiyo miezi 8, mnatarajia kuona uwanja wa Yanga ukikamilika katika moja ya ahadi ambazo alizitoa Engineer Hersi?
Ndio. Naamini Engineer Hersi huwa nikirudia ni kiongozi ambaye alikuwa bora afu mfuatiliaji. Ogopa kiongozi anakupa ahadi na anaenda kuzitimiza. Yaani na ndio maana nikakwambia mpaka sasa hivi 90% tayari, maana ambao nimebakiza 10 ni zile ambazo za uwanja. Na naamini mimi engineer huo uwanja utajengwa, hawezi kutoka madarakani bila kujenga uwanja. Kwa sababu ni mtu ambaye ni mpambanaji, yani mtu ambaye yeye anajishusha, anataka kufanya kitu kionekane, sio mjuaji. Kitu cha kwanza sifa alizokuwa nazo.
Okay.
Kwa hiyo mimi kama mimi, yani na ndio maana nikatoka kuzungumza nikasema kiongozi, yani kama ni kiongozi ambaye amepita Young Africans, hakuna mtu aliyepita kama Engineer Hersi, kwa sababu amefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa uwanja mimi naamini atajenga uwanja engineer.
Mchungaji, mbona umeidaka mic haraka haraka?
Yaani mimi nataka kusema hivi.
Ongea kwenye mic sasa, wewe unaongeaga pembeni.
Kwa jumla ni kwamba hivi, ujue viongozi wa Yanga sasa hivi wote wana propaganda. Na propaganda zao, vitu vya wanavyozungumza vitu wanadanganya watu.
Propaganda zipi? Wanadanganya kitu gani?
Wakati anachaguliwa alisema uwanja ndani, acha kipindi cha pili alichochaguliwa, kile cha kwanza kile. Alisema ndani ya siku 100 tayari atakuwa ameshajenga tena kusawazisha.
Siku 100 unazijua mchungaji?
Hata si miezi mitatu, miezi mingapi? Si miezi mitatu tu hiyo. Umeona? Akaleta na greda kabisa pale Jangwani. Greda likawa limepaki pale mpaka likashika kutu.
Mchungaji muongo.
Mpaka likashika nini? Likashika kutu.
Mchungaji muongo.
Wakatoa ile greda pale. Hata kusawazisha tu ile eneo walishindwa kusawazisha. Kwa hiyo leo hii miaka inaenda karibu miaka 5. Leo hii anakwamba kujenga uwanja ataujenga lini? Hiyo namba moja. Namba mbili, leo hii anasema anatengeneza academy ya vijana. Kwamba kila kijana atakayekuja kufanya mazoezi pale alipie 400,000.
Wastala, lakini hii si tulikuwa tunaongea Yanga.
Uwanja unao? Kwanza uwanja huna. Viwanja huna. Alafu unataka uweke academy ya vijana. Hiyo ya kubwa tu haina viwanja. Hiyo ya watoto watu waambie tu wanatafuta tu hela za kulipia usajili, alafu wana shida ya hela, labda waseme hivyo.
Uwanja wa Zanzibar wako na kwetu.
Uwanja wa kwao wakubwa hawana. Leo hii unakuja na uwanja wa academy. Wewe uwanja wa academy wenyewe hawana. Si vituko hivyo. Jenga viwanja kwanza, tuvione, umeona?
Haya mchungaji, si tumeshakuelewa. Subiri, subiri mchungaji.
Tuvione, and then baada ya hapo ndio uje na nini?
Umepata muda wa kutosha mchungaji, ishia hapo hapo.
Uje na program kama hiyo.
Ishia hapo hapo. Sikiliza kwanza.
Sasa program hamna. Alafu leo tuambie uje na hatuelewi.
Ngoja tukwambie sasa. Sikia, sikia. Kwanza sisi, ngoja nikwambie, sisi Wananchi ndo tukwambie sasa, si wananchi.
Ndio.
Mimi mwanachama hai. Sio tu mwanachama, mwanachama hai.
Okay.
Nataka kumwambia na mjibu mchungaji kwamba sisi Engineer Hersi hatumdai kitu chochote, kwa sababu ametufanyia kila kitu ambacho sisi kama wananchi tuko natamani kitokee kwenye timu yetu. Tunajua GSM na engineer walipotukuta, hali ambayo tulikuwa nayo, na sio kama hakuwepo engineer, alikuwepo na yeye kwenye ule msoto ambao sisi tulikuwa tunapitia. Si unanielewa? Kwa sasa hivi alipoifikisha timu, hata akisema hajengi uwanja, sisi wananchi tuna viwanja vingi. Sisi ndo wananchi, tuna viwanja vingi.
Amna viwanja vingi viko wapi?
Huu uwanja wa Mwenge hapa wa kwetu wa KMC, uwanja wa Zanzibar ule wa kwetu, uwanja wa Mkapa sisi wa kwetu.
Kwani vyote si viwanja vya kukodi?
Sisi tunaishi popote. Hata Chamanzi tukiamua kuchukua ule uwanja wewe wa kwetu, sisi wananchi tunachukua.
Si vya kukodi?
Hata kama tukiamua tusilipe tunakaa. Kuna mtu atanyanyasa Yanga nchi hii?
Mnaweza mkaenda Azam Complex hamjalipa?
Timu ya wananchi. Vile viwanja vinajengwa kwa sababu ya wananchi.
Huo uwanja wa Taifa tunao unalipiwa gharama za
Wananchi ndo sisi.
Mimi kusema hivi,
uendeshaji.
Hela si ipo.
huwezi, kuna kitu vya msingi. Huwezi leo ukawatangazia watu, huwezi ukatangazia watu
Timu inaongoza kwa kwenda uwanjani Yanga. Mashabiki wa Yanga, hata mechi za Simba sisi tunajaza kwenye mechi za Simba tukiamua kwenda. Sisi tunaamini sisi ndo wananchi. Hata Simba anacheza, wananchi tunaenda na tunatoa hela, tunalipa, tunawasaidia kwa sababu wananchi ndio jukumu letu. Kwa hiyo viwanja hivi vilijengwa kwa sababu ya wananchi. Zanzibar wananchi, hapa Mkapa wananchi, hapa KMC wananchi, Chamanzi kule wananchi, Uhuru wananchi. Kwa hiyo sisi wananchi tunajua kodi ndogo ndogo lazima tutoe kwa sababu ya kuendesha vile viwanja haviwezi kujiendesha hivi hivi bila fedha. Na wananchi kutoa hiyo hela tunao, na hakuna timu ambayo inaingia uwanjani kwa gharama kubwa kama sisi Yanga Afrika. Sisi Yanga ndo tunaongoza kwa mapato angalia zile ripoti zote za mwaka mzima. Sisi ndo tunaongoza Yanga Afrika kila mwaka. Hakuna timu inatufikia. Kwa hiyo sisi popote kambi. Hii flat tulionayo kumtwanga Ubwela huyu Simba mara 6 mfululizo, kuchukua makombe mfululizo ambao tulikuwa tumeyapoteza. Sasa hivi ukienda kuangalia kwenye lile ukumbi wa makombe, sisi maana hatuna chumba cha makombe, ni ukumbi wa makombe nyumbani kwetu pale Yanga Afrika.
Okay.
Leo ukisema mtu Yanga Afrika anaelewa ni wapi, lakini waulize Simba nyumbani kwao ni wapi. Mwingine atakwambia Masaki, mwingine atakwambia sijui wapi. Msimbazi pale ndo wanauza vitu sijui manini nini pale, mavitu kibao.
Wastara. Kwa kifupi,
Hawana sehemu ya kukaa. Yanga Afrika sisi ndo wenye nchi na ndo wananchi na ndo tuna kila kitu. Kwa sisi engineer asipojenga uwanja popote tunaishi fresh tu. Sisi tunakubali kwa sababu furaha sisi tulionao inatosha mchungaji.
wameshindwa swali langu wameshindwa kujibu. Mimi nimesema hivi, huwezekani leo hii unasema mnaanzisha academy ya kulipia wakati viwanja huna.
Hakuna cha swali, hakuna cha kujibu kitu chochote.
Tena afadhali hata kwa mbali angeanzisha Simba. Ana sehemu pa kufanya hata mazoezi. Wewe hata pa kufanya mazoezi huna, unaenda unakodi. Uikataliwa.
Wasala.
Leo hii wameenda kujua wameenda kufanyia hapa shughuli. Wameenda kufanyia hapa Muhimbili kwenye viwanja vya watu. Tulitegemea uwe na viwanja vyako wewe tukio hilo ulifanye. Wewe ukafanya matukio kama hayo makubwa wakati viwanja huna.
Wasala. Wasala.
Hivi viwanja vyote ulivyosema hivyo ni viwanja vya watu, viwanja vya serikali. Tunataka uwe na viwanja vyao.
Watu si wananchi.
Haya, niambie leo Yanga uwanja unaofanya mazoezi wa kwao.
Wasala.
Lakini Simba anafanya mazoezi kwenye uwanja wake mwenyewe. Ndio ile nalo kwambia hivi, Yanga wana tabia ya kuanzisha mambo alafu kuyamaliza hawawezi.
Wasala.
Leo hii wanawaambia watu watawachaji 400,000. Hao watoto tu wa Kitanzania kuambia tu 20,000 ya tuition inawasumbua. Wao wanataka kila mwezi laki hizi 400,000 kulipia mchezaji aende pale. Maana yake wataenda watoto wa kitajiri.
Umelazimishwa.
Unajua?
Watoto wa nini? Wa matajiri watakaoenda pale. Yanga Afrika wanaanzisha mambo hawayamalizi. Juzi hapo alituambia kuna tofali la ubingwa, uliona likiendelea?
Wasala.
Wanaanzisha tofali za ubingwa, liko wapi? Yaani wao wana tabia kuanzisha vitu alafu mwisho hakuna.
Labda nimjibu kidogo. Labda nimjibu kidogo mchungaji.
Ndio.
Ukisema kwamba Yanga anaanzisha academic ana uwanja, hicho kitu mchungaji unajizima data. Kwa sababu mpaka leo hii viwanja hapa mjini ni vingi. Yaani sasa na mimi hapa kwamba ukikodi chumba cha kulala kwamba ni kama unadhalilika. Viwanja vipo kibao. Na maana mkakati mpaka wanaupanga Yanga, viwanja vipo vingi vya kukodi. Naweza hapa kuna uwanja wa Jakaya pale, hauna mtu aliyopanga. Kuna kiwanja hapa kiko cha GSM na nini hapa. Kwa hiyo yani sisi viwanja vipo kibao. Kwa hiyo kupanga kwamba tunakuwa na academic sio swala la kutaka kwamba eti kwamba labda sisi hatuwezi kuendesha hivyo vitu. Watu mpaka wanafika mkakati huo, na maana hiki kitu kimepangwa, watu wamekaa, wamekipanga na kitu kimenyoka. Na kusema kwamba si mtoto wa maskini, si mtoto kwamba ada ni ndefu. Ada ni ndefu. Hapa kuna shule ya primary za msingi na kuna za watu binafsi, si ndio? Kuna ada kubwa, kuna boarding. Kwa hiyo kumpeleka mtoto kusoma shule kubwa sio kwamba kwa sababu eti kwamba Ni gharama, mtoto asiende.
Ndio. Okay.
Baba na mama nyie ndo mna majukumu. Mwanangu mimi nataka asome shule ya Kayumba. Mwanangu nataka asome shule international, si ndio? Kwa hiyo wewe ndo unayepanga. Wewe kama una fedha za kumpeleka mtoto pale Yanga, ulazimishwi. Jofu kama na hela yangu ya kumpeleka mwanangu, kwa sababu ukitaka kitu kilichokuwa bora.
Kwa hiyo utapeleka.
Ya, ukitaka kitu kilichokuwa bora, lazima ukigharamikie. Leo hii Yanga kitu anachokitengeneza, hata wenzetu unavyosema sio ya Sekimimosa wana academic, si wenyewe tunakujaga hapa tunatoa mifano. Sio kwamba hicho kitu kinakuja tu from nowhere. Hiyo ni mipango na wanaopeleka watoto wao wanapenda kitu kizuri. Haya, angalia kama Samatta sasa hivi tunamuimba. Baadaye mtoto akishakuwa kama Samatta, kuokota simu zinaita. Umeona bana, wakati huo ado alikuwa anafikiria 400,000. Kwa hiyo hiyo ni kama mchungaji si kutupotosha. Lakini sisi kama Yanga, Yanga Afrika, sisi tumesimama wima, wala hamna mtu wa kutushusha. Hiki kitu kinaendelea na tunamaliza, na utaona watoto wanapiga boli. Ukitaka kwako letu, usitaka basi.
Haya, huyu.